Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tonight, I am not delivering people.
Usiku wa leo
Tonight, we are praying that we may be deliverers of our people.
sikomboi watu. Usiku wa leo tunaomba ili tuwe wakombozi wa watu wetu.
Umeelewa hiyo?
Do you understand that?
You become the solution of your people.
Unakuwa suluhisho la watu wako.
Ndio maana nikasema iko neema ambayo nimebebeshwa ya kuweza kuwapa watu wa Mungu jioni ya leo kwa ajili ya watu wao.
There is a grace invested in me to give to God's people for their people.
I stand on this altar in the name of the Lord.
Ninasimama madhabahuni hapa katika jina la Bwana.
And I release what God has planned to give you tonight.
Ninaachilia kile ambacho Mungu amepanga kukupa usiku wa leo.
May the grace of God
Neema ya Mungu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya hili taifa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya mayatima.
for people, for souls, for nations, for this nation, for children, for women, for orphans. Me alokombres kabalina kabade. Ikiwa ni kwa ajili ya watu, atakupa neema ya watu wengi ambayo itakuzidi hadi wewe.
If it is for people, God will give you enough grace for many people that is above you.
If you want to be blessed, utajiri wa kutisha, uwe na watu wengi ambao uko radhi kuwabariki na kuwasaidia.
Ukiwa unataka kubarikiwa,
I pray the grace for orphans,
askari, ninaomba neema kwa ajili ya yatima,
widows, wale wanawake wajane,
the widows.
wale watoto yatima. I pray Mungu akamtajirishe mtu katikati yetu.
Ninaomba that God may enrich somebody in our midst.
Utajiri wako ukazidi nyumba yako,
Let your riches be even more than your house,
ukabariki familia na nyumba za strangers wengi duniani.
that you may bless families.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu,
Grace for many people.
neema kwa ajili ya watu wengi.
I said grace for many people.
Nimesema neema kwa ajili ya watu wengi.
Grace for many people katika jina la Yesu.
Neema kwa ajili ya watu wengi in the name of Jesus.
Mungu akakupe neema inayozidi nyumba yako.
May God give you grace that is more than your house.
Mungu akaongeze idadi ya thawabu maishani mwako.
May God add the number of rewards in your life.
I prophesy power that is bigger than you.
Ninatabiri nguvu ambayo ni kubwa zaidi yako.
Haujilindi mwenyewe, unalinda mpaka watu ambao wanaishi kwenye mtaa wenu.
You don't protect yourself, you protect even the people who live in your street.
I said receive power.
I receive it.
Sio kwa ajili yako, you become the covering.
Unakuwa covering.
Pala compras katele mande. It is happening.
Inatokea.
It is happening.
Inatokea.
Take your portion.
Chukua sehemu yako.
Take your portion.
Chukua sehemu yako.
I said take your portion.
Nimesema chukua sehemu yako.
The leadership anointing.
Neema ya uongozi.
The leadership anointing.
Neema ya uongozi.
Take your portion.
Chukua sehemu yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Begin to pray, begin to pray, begin to pray.
Viewers all over the world, begin to pray.
Shabalokate. Malekata.
Lift up your voice and begin to pray.
Wanu Pentecost.